Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV na ripoti live kutokea headquarters za Uhondo TV, makao makuu ya nchi Dodoma. Na kupitisha kukujuza, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametaka Scotland Yard kuja nchini kufanya uchunguzi wa matukio ya utekaji, uuaji kwa kuvichunguza vyombo vyote vya usalama. Mbowe ameyasema hayo baada ya kikao maalum kilichokutanisha viongozi wa chama na mabaraza wa ngazi zote kanda ya Pwani jijini Dar es Salaam, ambapo ametaja maazimio yaliyoazimia ili kuhakikisha wanachama wao waliotekwa wanarudi na taarifa rasmi juu ya matukio hayo inatolewa. Sasa na kupitisha katika makala maalum ili uweze kuifahamu Scotland Yard ni nini na nini hasa ambacho wanakifanya. Twende sambamba na mimi. Scotland Yard ilijulikana rasmi kama Metropolitan Police Service MPS. Ni idara ya polisi ya London yenye makao makuu yake huko New Scotland Yard. Iliundwa ili kulinda jiji la London na kuhakikisha usalama na sheria inazingatiwa. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu Scotland Yard. Je, unajua ilianzishwa lini na kwa lengo gani? Kaa karibu na Uhondo TV. Scotland Yard ilianzishwa tarehe 29 Septemba mwaka 1829 na Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo Sir Robert Peel. Ilianzishwa kupitia sheria ya Metropolitan Police Act ya mwaka 1829, ikilenga kupambana na uhalifu na kulinda raia wa London. Lengo kuu lilikuwa kuboresha utaratibu wa sheria na kusimamia amani katika jiji lililokuwa likikua haraka. Fahamu uwezo wa mafanikio ya Scotland Yard. Scotland Yard ina uwezo mkubwa katika kuchunguza uhalifu na kuhakikisha usalama wa umma. Wana majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuchunguza uhalifu mkubwa kama mauaji, ugaidi, uhalifu wa kifedha na uhalifu wa mitandao. Operesheni za usalama kwa matukio makubwa kama michezo ya Olimpiki au mikutano ya kimataifa. Kufanya uchunguzi wa kiintelijensia na kushirikiana na idara nyingine za polisi na usalama ulimwenguni kote. Karibu ni kupitishe katika mafanikio yao ya msingi. Mafanikio yao ya msingi ni katika kushughulikia matukio makubwa ya kihalifu. Mfano maarufu ni uchunguzi wa Jack the Ripper katika miaka ya mwaka 1880, ambapo licha ya kutofanikiwa kumtaja muuaji, walionyesha mbinu za hali ya juu katika uchunguzi wa kihalifu ambazo zilibadilisha jinsi uchunguzi unavyofanywa duniani kote. Ripoti maarufu ya uchunguzi. Scotland Yard inahusika katika uchunguzi kadhaa wa kihistoria na wa kisasa kama vile mauaji ya Jack the Ripper mwaka 1888, muuaji asiyejulikana aliyeua wanawake watano huko Whitechapel, London. Kesi ya Stephen Lawrence mwaka 1993, mauaji ya kijana mweusi aliyokuwa na sura ya ubaguzi wa rangi. Uchunguzi huu ulileta mabadiliko makubwa katika sera na mazoea ya polisi nchini Uingereza. Teknolojia na ujuzi wanaotumia katika uchunguzi. Scotland Yard hutumia teknolojia ya kisasa na ujuzi wa kitaalamu katika uchunguzi wao. DNA na Forensics wana maabara za uchunguzi wa vinasaba DNA ambazo zimeboresha uwezo wa polisi kuunganisha uhalifu na wahalifu. Upelelezi wa kidigitali, uchunguzi wa mitandao ya kijamii, simu na vifaa vingine vya kidigitali ili kupata ushahidi. Uchambuzi wa kamera za CCTV. London ina mtandao mkubwa wa kamera za CCTV ambazo hutumika na Scotland Yard kufuatilia harakati za watuhumiwa. Matumizi ya intelijensia. Hii inahusisha matumizi ya vyanzo mbalimbali vya habari na teknolojia ya uchunguzi wa data kutabiri na kuzuia uhalifu.
Imani ya jamii kwa Scotland Yard imekuwa tofauti. Kwa upande mmoja, wanapokea pongezi kwa uwezo wao mkubwa wa uchunguzi na kuzuia uhalifu. Hata hivyo, kumekuwa na upinzani na ukosoaji juu ya masuala kama ubaguzi wa rangi na ukosefu wa uwazi. Uwezo wa kufanya uchunguzi Tanzania au nchi nyingine. Ikiwa Scotland Yard itatumwa kufanya uchunguzi nchini Tanzania au nchi nyingine, wataweza kutumia ujuzi na teknolojia yao kufanya uchunguzi bora. Hata hivyo, kufanikisha uchunguzi huo kunategemeana mambo kadhaa, ikiwemo ushirikiano na mamlaka za ndani. Hii inajumuisha kupata ruhusa na ushirikiano kutoka kwa serikali ya nchi husika. Kuelewa mazingira ya kisheria na kijamii. Wanahitaji kuelewa sheria za nchi hiyo na tamaduni za wenyeji ili kutekeleza uchunguzi wa haki na uliofanikiwa. Matumizi ya teknolojia na rasilimali. Kutumia teknolojia na utaalamu wao katika kushughulikia uhalifu ndani ya mipaka ya sheria za nchi husika. Kwa hivyo, kwa kuzingatia utaalamu wao, Scotland Yard inaweza kufanya uchunguzi kwenye mafanikio katika nchi nyingine kwa ushirikiano sahihi na mamlaka za eneo hilo. Na tamatisha makala hii ya Scotland Yard. Mimi ni Fadhili Komba kutokea headquarters za Uhondo TV. Nyuma ya kamera ni director Emmanuel Charles maarufu Dangote. Asante na endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na update mbalimbali.